Kuweka mwili sawa sawa na nini, kupunguza mafuta na kucontrol sukari na mapigo ya moyo.
Wale senene itakuwa hawana kazi.
Akaza nayo.
Wewe unahisi kwa staili watakuwa na kazi kweli?
Na nina box zima sijalianza. Nataka nilianze safarini tukiwa tunakwenda zetu nani? Tunakwenda Singida, njiani natafuna mpaka nafika Singida.
Haya, hongera.
Asante bwana.
Sawa, sasa tumemaliza mchezo wetu jana salama, alhamdulillah tumepata ushindi. Nini sasa kinafuata?
Ya, tumemaliza moja kati ya vita kubwa katika ligi kuu ya NBC, mechi dhidi ya Pamba. Always mechi dhidi ya Pamba inakuwaga ni mechi kweli kweli, lakini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu na kwa ushirikiano wa watu wa Mwanza tukafanikiwa kupata ushindi jana na tukachukua alama tatu nyingine zenye thamani kubwa kweli kweli. Tumemalizana na Pamba, tunamsubiri aje kwetu Dar es Salaam tuje tufunge naye msimu huu wa 26 27. Kwa sasa kipengele ambacho kiko mbele yetu ni mechi yetu ya raundi ya tatu dhidi ya Singida Big Stars ambayo itapigwa tarehe 22 ya mwezi huu wa 8, kwa maana ya Jumamosi inayokuja. Asubuhi ya leo timu imeamkia hapa katika uwanja Nyamagana kufanya mazoezi yetu, na majira ya saa 6 mchana tutaianza safari kwa njia ya basi aina Irizar kutoka Mwanza, tukipita Shinyanga, tukipita Tabora na hatimaye kuingia Singida. Natarajia kufika Singida majira ya usiku, tutapumzika. Kesho tukiamka salama Ijumaa tutakwenda kufanya mazoezi yetu ya mwisho katika uwanja ambao tutakuwa tumeupata, na baada hapo tarehe 22 Jumamosi tunaamkia uwanja wa Singida kwenda kucheza mechi dhidi ya Singida Big Stars.
Hapo kwenye basi kulikuwa kuna ulazima wa kulitaja basi la aina gani?
Ya, ni muhimu. Mabasi yako mengi duniani hapa. Kutofautisha basi letu na mabasi mengine lazima utaje aina ya basi ambalo tunasafiri nao. Tunasafiri na basi aina ya Irizar, basi letu jipya ambalo limeletwa na mzabuni wetu Jerut. Litaianza safari mchana wa saa 6 tukikatiza mitaa ya Mwanza na watu wanaruhusiwa kusimama barabarani kufanya utalii wa kushuhudia na kushangaa basi letu. Kwa tutapita Mwanza, tutapita Shinyanga nyumbani kwetu, tutasalimia kidogo ndugu zetu pale. Tukitoka hapo mdogo mdogo mpaka Tabora, Tabora Singida hii hapa. Ukiona Irizar inapita basi jua Simba Sports Club wanapita barabarani siku hiyo kwenda Singida.
Uliniambia kuna water salute.
Ya, ni muhimu, ni muhimu. Tukifika Singida, hoteli ambayo tunafikia imepakana na ziwa Singidani. Kwa pale tutafanya water salute ikiwa ni kuliheshimisha basi letu, na itakuwa ni kwa mara ya kwanza mkoa wa Singida kwa ujumla wake wanashuhudia basi aina ya Irizar. Singida wameshuhudia mabasi mengi yakipita hapo na vitu kama hivyo, lakini kwa mara ya kwanza basi aina ya Irizar ndio linakwenda kutua katika mkoa wa Singida. Ni kuhakikishie tu kwamba watu wa Singida watashangaa vibaya mno ubora na uzuri wa basi letu.
Sawa. Tunaenda kwenye uwanja wa Liti ikiwa ni mara ya pili. Mara ya kwanza tulivyoenda pale, Anicet Oura na Elie Mpanzu walituvisha kilemba.
Tutakwenda kucheza na Singida. Ni moja kati ya mechi ngumu ambayo tunakwenda kukutana nayo. Hapa Tanzania. Miongoni mwa mechi ngumu ambazo Simba huwa tunacheza ni pamoja na mechi dhidi ya Singida. Mwaka jana ama msimu uliopita, katika uwanja wao pale wa Singida ambao wanaotumia, tulifanikiwa kupata ushindi wa magoli 2-1. Mechi ilikuwa ngumu, tulitangulia bao la kwanza wakachomoa, lakini dakika za mwishoni kabisa Elie Mpanzu akaja akafanya ubaya ubwela na mnyama akaondoka na alama tatu za kibabe kweli kweli. Msimu huu sidhani kama watakubali twende tukawafungie pale kwao. Lazima watajitutumua, lazima watapambana, lazima watafanya kila wanachoweza kufanya Ili tukwame kupata alama tatu. Na sisi tunajidhatiti na kujiandaa vilivyo, twende tukapate alama tatu. Tumeongea na tunaendelea kuongea na wachezaji wetu aina gani ya mechi ambayo tunakwenda kucheza. Na uzuri ni kwamba tunao wachezaji ambao wanaifahamu ile timu. Kwa hiyo wanazungumza na wenzao. Simba na Singida ni mechi ya aina gani? Kwa sababu hata wao walipokuwa kule walikuwa wanaambiwa mechi ya Simba ni Singida ni mechi ya aina gani. Kwa hawa wachezaji wanakuwa mabalozi wa kuwaambia wenzao ya kwamba hao sio Pamba, hao sio Kagera, hao ni Singida. Tunapokuwa tunajiandaa na mechi dhidi ya Simba kambini, huwa tunaambiwa 1 2 3. Usimamizi wake unakuwa ni wa kiwango cha hali ya juu, kwa sababu kwao mechi dhidi ya Simba ni mechi ya kitofauti kabisa. Hayo wanayasema mabalozi wetu ambao walikuwa huko, wanasaidia kuwaambia wenzao ili kwenye fikra zao watambue hiyo ni mechi ya aina gani. Kwa hiyo usiwaone Singida wamepata sare jana dhidi ya Kagera Sugar. Inawezekana hata sare hiyo wameipata kwa sababu walikuwa wanafikiria tarehe 22.
Sio kwa uwezo wao. Uwezo wao.
Ndio uwezo wao eh? Sawa, lakini usitegemee watakuja vile sasa.
Kwa sababu kitakwimu wao wamecheza mechi mbili na sisi tumecheza mechi mbili. Sisi tumeshinda zote.
Kwa uwezo sisi tuko bora sana. Unajua haya maisha Chiko, it's all about maandalizi na mentality. Ni namna gani unajiandaa kuelekea kwenye tukio husika. Hiyo ndio ambayo inatofautisha kuelekea kwenye mechi husika. Kwa hiyo maandalizo ambayo watayafanya ni kwani ukumbuki mwaka fulani hivi hawa Pamba, was it Pamba? Yes, hawa Pamba walikuja kwenye mechi yetu kwa ndege. Oh, ukumbuki?
Si mwaka jana. Msimu ulioisha.
Hayo ni maandalizi. Sijui umeelewa ambayo huwa yanachochea mechi kuwa ngumu.
Elewa vizuri. Kwa hiyo unakuta mechi hiyo labda
Na baada hapo hawajawahi tena kupanda ndege na hawatopanda tena ndege mpaka pengine waje kucheza na Simba. Sasa hayo ni maandalizi ambayo huwa yanazalisha mechi ngumu. Na hata hawa Singida wanafanya hayo maandalizi ya namna hiyo wanapokwenda kucheza na Simba. Mechi itakuwa ni ngumu. Ni vema kila mtu akaelewa hiyo. Mechi itakuwa ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu kweli, kwa sababu Singida wanacheza mechi ya maisha yao. Wanacheza mechi ambayo imewafanya wao kuwa Singida. Mechi ambayo ndio sababu ya ile timu kuwepo. Kwa hiyo ni mechi ambayo wana give it all kwa ajili ya kupambana na Simba.
kwa wao kwa ajili ya mechi moja.
Mechi moja tu. Hizi nyingine ni by the way. Lakini mechi yao wao ni moja tu dhidi ya Simba. Kwa hiyo ni lazima na sisi tufanye maandalizi kwa capacity hiyo. Tusiwachukulie hawa ni Pamba, tusiwachukulie hawa ni Kagera ama hawa sijui ni mtu gani mwingine. Hawa ni Singida ambao wenyewe ratiba inapotoka ya ligi wanaangalia kwanza tunacheza lini na Simba Sports. Alafu akitoka hapo unakuja kuangalia okay, mechi nyingine zipi, ndio wanaanza maandalizi. Kwa hiyo ni mechi yenye kaliba ya namna hiyo. Na kila mwana Simba anatakiwa kuibeba huo uzito wa namna hiyo. Tuingie pale kivita, tuingie pale kijeshi, uwezo utaamua. Sisi kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo, ukija pupa pupa tutakufunga tu, kwa sababu tuna equality players. Tuna Libasse Gueye, unafahamu ile mchezaji bora mpaka sasa wa ligi ya Tanzania, Libasse Gueye
Kwa kifupi tuseme anaweza kuwa MVP.
MVP. Sasa huyu si kuna watu wanajiita wana ma X factor. Sasa huyu ndo mkuu wa ma X factor. Na Libasse Gueye basi tu. Yaani basi tu, lakini Libasse Gueye kuna sehemu namuona atafika muda si mrefu.
Hapo kwenye X Factor hapo, ule mstari wa mbele Chama, Oura, Libasse.
Na usiombe Simba tuwe pungufu, tutakufunga tu.
Wewe tunafanya makusudi kwa pungufu.
Usiombe tuwe pungufu.
Bana tunapokuwa pungufu ndo tunakuwa hatari.
Usiombe tuwe, tutakufanya vibaya tu.
Kwa hiyo ule mstari wetu wa mbele unatisha vibaya mno ndugu yangu.
Ni X factor yenyewe inajielezea.
Yani ukishavuka dimba la katikati pale la juu huku kwenda kwa mpinzani, akachukua mali Chama. Chama anaamua apeleke wapi kombora. Akilipeleka kulia kwa Libasse Gueye, hayo ni maangamizi ya nyuklia. Akilipeleka kushoto kwa Anicet Oura, hayo ni maangamizi ya silaha za kivita. Akisema apitishe katikati, hapo ndio hatari kubwa zaidi, kwa sababu aidha kuna Mpanzu ama kuna Dumbia. Utafariki tu, utafariki tu kwa hii timu tuliyokuwa nayo. Hakuna namna unaweza ukapona salama ma X factor wetu akishachukua mpira. Wakati huo kumbuka, Neo Maema naye ana overlap kuja kusaidia mashambulizi akitokea chini, lakini kulia na kushoto anakuwa ameshasogea Anthony Mligo, amesogea Nathaniel Chilambo, chifu huyo kutoka Songea, baba Chiko.
Jana nilikuwa natikisa kichwa kila Chilambo akiondoka akianzisha safari.
Yule ni chief, ametoka kwenye koo za kitawala Songea. Yule ukisikia wakina Mputa, wakina Songea, wakina Mbano, Chilambo naye yupo kwenye zile koo za kichifu. Ndio maana unaona na ugeni wake Simba Sports Club anafanya vitu vya ajabu kweli kweli. Kuna muda aligeuka fulani hivi pale pale CCM Kirumba, uwanja mzima wakasema haleluya.
Na ile jukwaa kule sio mchezo.
Yule Chilambo anajua mpira wewe. Amechelewa tu kufika Simba Sports, lakini huu ni wakati wa Nathaniel Chilambo kufanya vitu vyake vya hatari. Namna ambavyo anapokonya mali, namna ambavyo anaondoka kutengeneza mashambulizi, ana uwezo wa kugeuka 360, ana uwezo wa kuangalia huku alafu akageuka fast akaenda. Awe Chilambo tumepata mtu bana, tumepata mtu sana Nathaniel Chilambo. Ana uwezo. Sasa tunaposhambulia ule mstari wa watu wanne wa juu unapokuja kuongezeka na Chilambo na Mligo, alafu anakuja kupenya kwenye mashavu ya pembeni hapa, either Jabar ama Neo Maema.
Sio mchezo.
Hata uweke gorofa tunapita tunakufunga hapo.
Sawa. Bado tupo kwenye mechi ya Singida. Mechi inaonekana kwa namna ambavyo wao watakavyojiandaa itakuwa na ugumu mkubwa sana, lakini mwisho wa siku lazima mnyama aoneshe ubora wake. Tunaendaje katika mechi hiyo?
Unapokuwa timu kubwa lazima uweze kushinda mechi za aina hiyo. Hiyo ndio timu kubwa. Uweze kutaka ubingwa alafu ukazuiliwa na Singida. Uweze kutaka ubingwa ukazuiliwa na Pamba. Uweze kutaka ubingwa ukasema timu fulani imetukamia, tumeshindwa kupata ushindi. Hawa wachezaji ambao tunacheza nao wa timu nyingine na wenyewe wanapigania maisha yao na maslahi yao. Kwa hiyo lazima waje concrete. Nini unapaswa kufanya? Namna atakavyokuja unampokea, alafu unamwadhibu kwa ubora uliokuwa nao. Ndio maana sisi tuna fedha, ndio maana sisi tuna uwezo wa kusajili mchezaji mkubwa, ndio maana sisi tunatoa wachezaji kwetu tunawapeleka timu nyingine kwa mikopo, ni kwa sababu tuna wachezaji wakubwa. Kwa hiyo namna ambavyo watakuja Singida na timu yoyote ile, iwe kwa uwezo wao, iwe kwa kujikakamua, iwe kwa kutumwa, iwe kwa maelekezo, jukumu lako ni kumfunga hivyo hivyo alivyokuja. Muhimu ni fairness, maamuzi yaliyonyooka, kila mtu akapata haki yake. Basi Simba Sports Club tuna uwezo wa kuonesha utawala na ukubwa wetu. Hakuna timu ya kutuzuia hapa Tanzania Simba Sports Club kwa aina ya ubora tuliokuwa nao. Chiko rafiki yangu, hii ni Simba ambayo ina Anicet Oura. Huwezi kumpata Anicet Oura katika timu yoyote hii Tanzania. Ubora wa Anicet Oura utaupata South Africa, tena sio kwa timu zote. Unaweza kupata kwenye timu tatu tu ndio unaweza kupata Anicet Oura. Unaweza ukampata Mamelodi, unaweza ukampata Orlando, ama unaweza ukampata Kaizer. Ubora wa Anicet Oura unaweza ukapata Afrika Kaskazini tu, na sio Afrika yote Kaskazini. Unaweza ukampata Misri, na sio Misri ya wote. Misri unaweza ukampata Al Ahly, ama ukampata Zamalek, ama ukampata Pyramids, Anicet Oura. Unaweza ukampata Morocco, na sio Morocco ya watu wote. Unaweza ukampata Wydad ama Raja, lakini nao siku hizi wamechoka, hawana uwezo wa kuwa na mtu kama Anicet Oura. Kwa hiyo kwa sisi kuwa na Anicet Oura, maana yake hiyo ni silaha ya maangamizi ambayo hakuna timu Ambayo hapa Tanzania ina uwezo wa kumzuia Anicet Oura. Huyo ni Oura tu, lakini hii Simba inamiliki Libasegeye, hii Simba inamiliki Chama, hii Simba ina Dumbia. Na kuna mtu bado sijamtaja, bado hajaanza makeke yake hapo, anaitwa Ismaili Mgunda. Muda utafika ataanza kufanya matusi yake muda si mrefu, lakini Keletso ndo anaanza kuingia taratibu taratibu. Hii Simba ni tishio mno ndugu yangu. Kwa hiyo tunakwenda kucheza dhidi ya Singida, tutakwenda kuonesha ubora wetu sisi dhidi ya wao.
Sema inawezekana ikawa hii ndio ratiba ngumu katika ligi kwa kipindi hichi. Tumeanza Kagera, Mwanza, tunaenda Singida. Inaweza ikaleta ugumu wowote?
Ugumu upo kwa sababu hapo kuna interval fupi. Bora kutoka Bukoba kuja Mwanza tulipanda ndege dakika 25 tumefika. Lakini kutoka Mwanza kwenda Singida hapa kidogo kuna kipengele. Ni lazima either udrive kwa gari masaa 8, ama upande ndege hapa uende mpaka Dodoma, Dodoma uchukue tena basi masaa 3 urudi Singida. Kwa hiyo kaugumu kako hapo, na unafanya mazoezi hii leo ambao leo ni recovery, na ndio maana hata ukiangalia aina yetu ya mazoezi leo wanafanya fuli wale ambao hawakucheza mechi jana. Kesho Ijumaa Mungu akijalia, unafanya mazoezi mengine ya mwisho ambayo -1 ama siku moja kabla ya mechi uweze kufanya mazoezi yenye intensity kubwa. Unafanya light session kidogo kuweka mwili sawa, alafu siku ya mchezo ndio unaamkia uwanjani. Kwa hiyo kuna kipengele cha ratiba hapo, lakini hakuna namna. Haya maji tumeyavulia nguo, tutayaoga tu.
Sawa basi, kila laheri.
Asante sana, ni washukuru wana Mwanza kwa support yao, uongozi wa Simba mkoa wa Mwanza, wakiongozwa na katibu wao Bwana Philbert Kabago na wajumbe wote, wakina Agrey ambao wamepambana, wakina Modi Spare ambao wamepambana kuhakikisha kwamba Simba inakuwa salama, Simba inakuwa kwenye ubora wake. Tulikuwa tuna hofu baada ya mwenyekiti wa Simba mkoa wa Mwanza almarhum Ashrafu kutangulia mbele ya haki, tukawa tuna mashaka kama uthabiti wa Mwanza ungeendelea kuwa vile vile kutokana na uongozi bora ambao alikuwa ameutengeneza mwenyekiti Ashrafu. Tukawa tuna wasiwasi, lakini pamoja na kutangulia kwake mbele ya haki ameiacha Simba kwenye mikono salama. Viongozi waliopo wanafanya kazi iliyotukuka na Simba imefika hapa. Tumefanya kila kitu kwa ufasaha na usahihi na hatimaye tumefanikiwa kupata ushindi. Tunatoka Mwanza sasa tunaelekea Singida, na naamini viongozi wa Singida vile vile na wenyewe watafanya kazi yao kwa ipasavyo, Simba iweze kupata ushindi. Jambo moja la kuwasisitiza viongozi wa Simba Singida na mashabiki wa Simba Singida, Singida sio timu ya mkoa wao.
Kivipi?
Singida kama ilivyokuwa Pamba sio timu ya mkoa wao, na kama ilivyokuwa Kagera sio timu ya mkoa wao.
Sio timu ya mkoa.
Simba anapokwenda Singida, wana Simba wote wa Singida waachane na Singida, waje waishughulikie Simba yao kama ilivyokuwa Pamba. Mashabiki wote wa Simba mkoa wa Mwanza wakaachana na Pamba, wakapambania Simba yao. Tumepata alama 3, tunaondoka sasa, wanaweza kurejea kwenye Pamba yao. Ehe. Na tunakwenda Singida vivyo hivyo, waachane kabisa na Singida, sio timu ya mkoa hiyo. Waje kwanza wahangaike na Simba yao, waipambanie Simba yao, tuchukue alama 3 hapo. Tukimaliza ndio watarejea kwenda kuisaidia Singida yao kama wanataka, kwa sababu unaweza ukaisaidia Singida ukiamini ni timu ya mkoa, ama ukaisaidia Pamba ukiamini ni timu ya mkoa inawakilisha mkoa, lakini Simba ikishapoteza pale
Ndio unajua yana.
ndio unajua Simba ikishapoteza pale sasa wakati nyinyi mnashangilia timu ya mkoa imeshinda, alafu kuna wengine ndani ya timu ya mkoa wanatoka pale Wanaanza kuishangilia timu yao ambayo imefaidika na yale matokeo. Yaani utajua hiyo Singida ni ya nani, utajua hayo matokeo yaliyopatikana mabaya ya Simba dhidi ya Pamba, ile Pamba ni ya nani. Kwa hiyo achana kabisa na fikra za timu ya mkoa. Isaidie Simba yako ipate ushindi. Kuna mechi 28. Kama kweli una lengo la kuisaidia timu yako ya mkoa, una mechi, ukiisaidia kweli mechi 28 ukishinda unakuwa bingwa. Kwa nini uhangaike na Simba pekee? Achana na fikra za mkoa. Acha wapambane wenyewe, njoo upambane na Simba yako.